Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Sister Dorcas Kinyili ndiye tutakuwa naye hii wiki yote kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu, akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutunyunyizia baraka, kutuanzishia siku na baraka zake Mwenyezi Mungu. Na ninajua na kuamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, hata nawe kuanzia hii siku utaungana pamoja nasi, utakuwa pamoja nasi kila asubuhi ili kuweza kuendelea na kubarikiwa pamoja. Basi asubuhi ya leo ninamkaribisha ili akaweze kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Nawe karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, twaliinua jina lako, twasema ni asante asubuhi ya leo. Nasongea mbele ya kiti chako cha enzi na kutubu dhambi na hatia, maana mimi mtenda dhambi. Kika kufikiria, kuongea na mienendo ya kila siku huenenda kinyume na mapenzi yako. Naomba msamaha wa dhambi ndiposa ukapate kunikumbali na nisaidia yote ukapate kunitumia. Nisimamapo na kunena neno lako, naomba likapate kuwa ya baraka kwetu na la maana sana katika maisha ya kila nafsi. Asante kwa neno lako, nitumie ninene sawasawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Naomba tukasome neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 22 kuanzia mstari huo wa pili. Luka Mtakatifu mlango ni wa 22, mstari ni wa kwanza hadi huo wa pili. Naomba tukasome kwa pamoja. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Naomba tukapate kuzungumzia kwa pamoja kuhusu hofu ama fear. Na mahala ambapo tumesoma neno limetuhakikishia huu wakati ambao Yesu Kristu alikuwa amekaribia wakati wake, ndiposa akapate kukamatwa na kujaribiwa kwa yote. Neno la Mwenyezi Mungu latuambia ni wakati ambao ulikuwa ni wakati wa sikukuu, pale ambapo watu walikuwa wanajumuika pamoja kwa ajili ya kusherekea. Na huu wakati maandiko yanatuambia wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wanatafuta njia ya kumpata Yesu ndiposa wakapate kumuua. Na huu wakati ambao walikuwa wanatafuta njia, tutampataje? Neno lasema walikuwa wanaogopa watu. Kwa nini walikuwa wanawaogopa watu? Jambo moja, kuna uwezekano walijua hawa watu walikuwa na ushuhuda wa Yesu Kristu, walikuwa na ushuhuda jinsi Yesu ametenda makuu. So these people were fearing that wanaweza kutendewa mabaya na hawa watu. Manake sioni kana kwamba wangekubali Yesu Kristu kuteswa. Na ndipo maana nimetangulia kusema naomba tukazungumzia kuhusu the fear wa hope. Kwa maana siku ambazo tunaishi watu wamejawa na hofu bali si heshima. Watu wamejawa na hofu na kupata wamenenda kinyume Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ingawaje wakuu wa makuhani na waandishi walijua ule ukweli, hawakutenda sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo tunaishi, iwapo mwanadamu atajawa na hofu, atasimama katika mwanya na kutetea ukweli. Iwapo mwanadamu atajawa na hofu, atatenda mambo vizuri sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yoyote yule ambaye amejawa na hofu, iwapo amepewa jambo la kutekeleza, atalitekeleza with respect. Maana neno husema nini? Kuna jambo la kuwaheshimu. Warumi mlango wa 13 mstari wa kwanza, neno la Mwenyezi Mungu husema kila mtu na hatii mamlaka, kwa maana ni Mungu mwenyewe ameuamrisha walio katika mamlaka. Kwa hivyo nasema there is difference between fear and respect. Na iwapo sisi kama wanadamu tutajawa na heshima bali si hofu, dunia hii itaenenda vyema, mambo yatafanyika vizuri. Hata katika familia unapata watoto wengi hawawaheshimu wazazi bali waogopa wazazi. Na that's why unapata huyu mtoto akiwa nyumbani, iwapo mzazi hayumo karibu, huyu mtoto anatenda mambo ambayo si mema. Huyu mtoto yale mambo mzazi humwonya kwayo, unampata anayatenda. Lakini ingekuwa huyu mtoto anamheshimu mzazi kama jinsi maandiko yanasema that we have to respect our parents. Hata kama mzazi hayumo karibu, unaweza pata huyu mtoto anafanya mambo vizuri akijua kana kwamba there is God who is in heaven. That's why nimesema asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, unaogopa nani? Do you fear human being, whereas do you respect human being? Hata sehemu za kazi kuna jukumu la kuwa na heshima, bali si woga. Neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo yatuhimiza tuwe watu wa kupeana heshima, bali si watu wenye hofu. Na katika haya maisha tunamoishi, is all about to fear God only and to do and to obey his voice. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo jipe nguvu na uwe na mwenendo mpya, mwenendo wa kupeana heshima, bali si mwenendo wa kuwa na hofu. Mwenendo wa kupeana heshima. Yeyote yule ambaye ana heshima ana wasiwasi. Hata iwapo utampata hajatimiza ile hitaji ambalo alikuwa ameambiwa atimilize, atakuwa na jambo la kusema, nimekosa kutimiza hili na hile, with courtesy, kwa sababu ana heshima. Bali akiwa na hofu, atakuwa na uwezo wa kusimama na kujieleza. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, jihoji asubuhi ya leo, ile eneo ulimo asubuhi ya leo, do you have respect whereas do you have fear?
Waongopa mwanadamu ama unamheshimu? Because hawa wakuu wangalitii Mwenyezi Mungu ama wangeliongopa Mwenyezi Mungu, awengechukua hatua ya kutaka kumwangamiza Yesu Kristu. Ndio maana unapata watu wengi siku hizi wanatenda maovu wakijificha katika giza kwa sababu mwenzao hawaoni, wakisahaulika that the eyes of the Lord are everywhere. Unapata unafanya mambo ya giza usiku kwa sababu rafiki yako hayumo karibu, bali macho ya Mwenyezi Mungu yako kila mahali. Mpendwa mtazamaji wangu, tukachukue hatua ya kuwa na heshima bali si hofu, kwa sababu tukiwa watu wenye heshima, hakika siku kwenda ile ingine tutakuwa kiroho, tutakuwa katika maisha yetu ya kila siku, na Mungu atajitwalia sifa akiwa katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, Bwana akubariki sana, akuonee neema na uwe mtu wa kupeana heshima, bali si mtu wa kutenda mambo kwa uoga wala kuongopa. Bwana akubariki sana na akuonee neema, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa neno lako. Hakika umetufunza jinsi ulivyotaka tujue asubuhi ya leo. Tumeelewa kuna haja kuu ya kutoongopa jambo lolote lile, bali kuna umuhimu wa kupeana heshima na hasa kuwapea heshima waliomo katika mamlaka, kwa maana kila jukumu hutoka kwako. Na kuomba ee Mfalme ukatuwezeshe tukatende sawia na mapenzi yako. Bariki mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo na muonee neema aendapo kuanza shughuli zote za siku, wacha ukamtangulie. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Mtazamaji wangu, tumeweza kufundishwa na hata kuulizwa swali ya kwamba wewe unamuongopa nani? Tuongope Mwenyezi Mungu, tuheshimu Mwenyezi Mungu, tufuate maagizo yake, bali sio kuongopa mwanadamu. Tumeweza kuona wale ambao waliweza kuongopa watu. Je, wewe unaongopa mtu, unaongopa binadamu ama unaongopa Mwenyezi Mungu? Na kumalizia, hata mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba inafaa, maana ni maandiko ya Mwenyezi Mungu yametuamrisha hivyo tuwaheshimu wale ambao wako na mamlaka juu yetu, wale ambao wametusimamia mahali tofauti tofauti, tuwaheshimu, maana wako na mamlaka juu yetu. Lakini usije ukaongopa binadamu, maana ukiongopa utaweza kutenda yale ambayo hayastahili, utaweza kutenda pasipo na haki. Lakini ukiweza kumheshimu yule ambaye ako juu yako, utaweza hata na kuendelea na kuona hata baraka zake, maana ako na mamlaka juu yako, nawe umemheshimu, lakini sio kumwongopa. Na hata ukimheshimu utaweza kufanya kazi vizuri bila hata na kuangaliwa, ukijua hata naye Mwenyezi Mungu anakuona, naye ataweza na kukubariki. Usije ukaongopa binadamu, ongopa Mwenyezi Mungu, mheshimu na heshima tupee wale ambao wako na mamlaka Juu yetu. Mtumishi Mbarikiwa, ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza kutubariki nalo asubuhi ya leo. Pia nawe mpenzi mtazamaji, barikiwa na uwe na siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.